Wakisimulia tukio hilo, wahanga wa mvua hiyo wameeleza uharibifu uliofanyika kutokana na mvua hiyo kunyesha ikiambatana na upepo mkali ikidumu kwa saa moja, na wameiomba serikali iwasaidie.
Mimi nilinyeshewa na mvua na mvua ikagusa nyumba na watu nikawaokoa wakiwa wanalalia na mlango. Niliwatoa mtoto na baba yake.
Lakini hapa kwangu tatizo lililotokea kwamba athari zake ni nyumba ya makazi pamoja na choo kwamba vimeweza kuezuliwa na baadhi ya miti ambayo kwa kawaida imeonekana. Kwa hiyo basi ombi langu kwa serikali kwamba waweze kutazama maafa haya yanapotokea, waweze kusaidia raia.
Nitoka sente nikatoa upepo umechukua mji wangu wote umeisha. Mimi nisema kwamba watoto wangu wako wazima, wakasema ndio. Ile ng'ombe wamekata mang'ombe wawili, mabati yamekata ng'ombe mbili, likike na dume.
Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mtendaji wa kijiji cha Nyamburi Jeremia Gitano anaeleza uharibifu uliofanyika, huku Joshua Obaga, mkuu wa shule ya msingi Nyamburi, akiwaomba wadau kusaidia ujenzi wa tenki la maji lililoanguka baada ya mvua hiyo.
Kuna baadhi ya nyumba za nyasi zimezuliwa, nyumba za bati 19 zimezuliwa, nyumba ya mtumishi wa kanisa la Jeshi la Wokovu imezuliwa nyumba yote na vifaa vyote vikateketea kutokana na mvua iliyokuwa inanyesha, kwa sababu upepo ulikuwa ni mkali, hakuna mtu ambaye angeweza kuthubutu kwenda kuokoa.
Kwa hiyo kwa kutokana na hali hii ya hii tenki kuanguka, basi hatuna namna yoyote au njia yoyote ya kuweza kupata maji. Sasa shida inayokuwepo ni wanafunzi wanapataje maji hata kwa ajili ya mahitaji yao ya mengine, kama pengine kuandalia chakula inakuwa ni shida sana. Kama itatokea mtu mwingine au mtu mdau yoyote akapatikana ambaye anaweza akaionea huruma akatuangalia kwa jicho la pekee, basi anaweza akatusaidia ili hii tenki iweze kufufuliwa kusudi iendelee kutoa huduma kama ilivyokuwa inatoa awali.
Mkuu wa wilaya Serengeti Nurdin Babu amethibitisha pia kutokea kwa tukio hilo baada ya kufika katika kijiji hicho na hatua ambazo uongozi wa wilaya umezichukua mpaka sasa.
Tumeona shule yetu hapa imeangukiwa na mti, lakini kuna nyumba za walimu nazo zimezuliwa mabati na waya za umeme kama ulivyoona zimekatika na wamekosa huduma hiyo ya umeme. Lakini huku chini kuna wananchi nao nyumba zao zimezuliwa na mabati yale kwenda kukata mifugo yao. Na hili sio tukio la kwanza kwenye hii shule ya msingi ya Nyamburi, ni tukio la pili sasa. Na tumekuja na afisa elimu ili angalau kufanya tathmini ya awali ya kujua madhara ambayo yamepatikana ili serikali iweze kusaidia hii shule yetu angalau irudi kwenye hatua, kwenye hali yake ya kawaida, kwa sababu na sasa hivi wanafunzi wamefunga kwa wiki 2.
Nikiripoti kutoka Serengeti, Sospeter Mabirika, Star TV.